Hujambo na karibu sana Green City. Namna ambavyo unaweza ukaona rangi tu zinakuonyesha hapa ni Mbeya, hapa ni nyumbani kwa Wanyakyusa Wasafwa na wengine wengi ambao wanaunda hiyo katika uwanja wa CCM Kumbukumbu Sokoine hapa Mbeya. Hawa wadhamini wa ligi ya msimu huu ambao pia wametoa kikombe kipya kitakachokabidhiwa kwa wenyewe wenye kombe lao Yanga. Kufanyike jambo ambalo wengi wamelizoea kuliona, Guard of Honor, ile ambayo inaonyesha heshima kwa mabingwa, licha ya kwamba waamuzi wa machi ya leo Abdi Waji kutoka Tanga na wasaidizi wake Arnold Bugado, wachezaji wa Yanga hao wakitoka na kupokea kongole hiyo kutoka kwa wenzao wa Tanzania Prison katika siku hii ya leo, katika mechi ambayo hakika itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukiangalia kikosi tu cha Yanga ambacho kimeshushwa leo hakifanani kabisa hata punje na kile ambacho kilishushwa kwenye mechi iliyopita. Shughuli mahususi, shughuli muhimu, machi nambari 233 ndiyo ambayo imeshushwa hapa, ukiondoa mchezaji mmoja tu, Zawadi Peter Mauya, ni Jeremia Juma Mgunda. Huyo hapo yanaambiwa unachagua wapi, anasema sisi tutaanzia upande huu huu wa kwetu ambao tumeuzoea. Hali kadhalika pia match commissioner, mechi ambayo ni muhimu. Na hiki ndicho kikosi cha Tanzania Prison chini ya Mohamed Abdullah Bares dhidi ya KMC na yumo. Kikosi cha Yanga ukiondoa kile ambacho kilicheza dhidi ya Mbeya City, ni Zawadi Peter Mauya peke yake ndiye amebakia. Karibu sana Green City, karibu sana CCM Kumbukumbu Sokoine Mbeya. Ni mechi nambari 233, mwenyeji ni Tanzania Prison dhidi ya Yanga mabingwa mara 29 ambao leo watabeba lile kombe lao.
Abdallah Mohamed Bares, kocha huyo,
Nasruddin Mohamed Nabi leo yupo kwenye bench. Mechi iliyopita Cedric Kaze ndo alikuwa na jukumu la kusimamia ushindi wa 4-2 mbele ya Dodoma Jiji na sare ya 3-3, magoli matano. Haya, Mudathir Yahya bas anaangalia Musonda, anacheza Amos, bado hajaondoka kizaza, wanaondoa na isubiri na mimi. Wameanza kona fupi, Joyce Lomaliza Mutambala, ngizwa moja ndani kule, anakamata Kenneth Musonda, ngizwa tena mpira mrefu kumtafuta Fiston Kalala Mayele, lakini inakuwa ni kona. Atafanyaje? Anatafuta njia, njia bado ngumu. Ngizwa mpira moja ndani kule, anacheza uzuri kweli kweli Yona Amos. We Fiston Kalala Mayele we.
na ameweka
Kwenye magoli yeye na Fiston Kalala Mayele, goli la 16 naye ameshafunga. Poteza nafasi ya maana hapa, inatengwa tena. Shwaboy Mayele bado, Mayele tena wapi? Babu Kaju, Salmu Abakar, Mayele anakataliwa tena kwa anaingia mtu ufunguni, lakini watu wanahisi kwamba huenda leo ikapatikana ya 9 tayari kule Dube naye. Haya, Mayele anapoteza nafasi ile, bado mpira unakwenda nje. Fiston Kalala Mayele tamu kweli kweli ile, anakataa pesa bado. Mayele anacheza mlinda mlango Yona, wanaondoa tena pale Tanzania Prison. Hii ni vita. Watoto wa mjini wanakuambia pale watu oho. Edwin Balua ni kama ameitafuta ile kadi, ana kile kiatu cha kule CAF Confederation. Michael Ismail Mpesa anapiga fyongo lile. Babu Kaju, haya Mayele, Fiston Kalala Mayele anaweka 17 kunyavu, hataki kushangilia. Huenda akawa anajua kwamba bado safari ni ndefu kweli kweli, lakini hatimaye amewafurahisha wananchi, ameifanya nchi iwe kijani na njano. Wote wamekwenda pamoja kumpongeza baada ya kuwekewa pasi kisu mithili ya kisu cha moto kwenye siagi. Alichokifanya ni kugusa tu na mpira kwenda kukaa kambani. Babu Kaju anatoa assist nyingine ya maana kweli kweli, kama alivyofanya katika machi dhidi ya Mbeya City. Angalia alivyoteseka Amos Yona, hakuwa na nafasi nyingine tena yoyote ile ya kuweza kuzuia mpira usiende kukaa kwenye net. Fiston Kalala Mayele magoli 17 na anajivuta juu pale akimwacha tena
Kwa mkoa wa Mbeya akiwa ametulia pale, rais wa TFF Wallace Karia
akiendelea kupatiwa matibabu. Inaonekana mguu wake umepata jambo hapo wakati anakwenda hapo. Naam, alipata jambo na maumivu yamemweka chini.
kwa kwenye kiwango bora sana, anasifika kushambulia, kukaba, na hii ndio bao pekee. Penetration pass ya Salum Bakari Showboy akamchagulia upande wa kushoto alipominda mlango Yona Amos. Fiston Kalala Mayele anaweka kambani bao lake la 17. What a pass, pasi elekezi kwa wakati sahihi,
Mudathir Yahya Abbas anatafuta tena Mayele, anaambiwa tayari filimbi imelia, lakini Yona Amos ameitia kwenye pakache na kuweka timu yake ikiwa salama.
na napaswa kuwa na utulivu.
Naam, dakika 45 za kwanza zinakamilika katika machi nambari 233. Karibu tena katika dakika 45 za kipindi cha pili. Kuna mabadiliko, wachezaji wawili anaingiza kule gonga kumese na kwenda nje. Anaambiwa kwamba mmefanyia madhambi, hat-trick moja. Pembeni huku Tuisila Kisinda ingiza mpira moja ndani wa kulazimisha kule Mayele, lakini huo unakwenda nje. Anaangalia apite wapi. Zawadi Peter Mauya, Stefan Aziziki anapitishiwa tena Mayele, anakamata mlinda mlango Yona Amos. Lomalisa. Haya, ndani ya 18 Mayele, lakini analala uzuri kweli kweli.
Mwalimu Abdallah Mohamed akiwa ameshika tama,
Meshaanza pale chini. Ingiza ndani kwa Joyce Lomalisa. Gonga kichwa kile Musonda kinakwenda nje. Inakutwa kabla haijatoka. Mudathir Yahya Abbas. Kisa mpira moja ndani, Musonda nje.
ameruka free header, cross ya kiungo Mudathir ya Abbas, tayari mlinda mlango alikuwa ameshaliacha lango.
Shughuli ya utoaji wa zawadi kwa siku hii ya leo. Uwakilishi wa watu. Cheza kule Djigui Diarra. Wachezaji wawili Dennis Nkane pamoja na Mzize wanaingia na wenyewe. Clement Francis Mzize. Oho, wametoa sadaka. Mzize atafanyaje? Mzize anacheza Yona Amos. Kona. Mayele anamuuliza kwa nini haunipi? Nazo kona fupi pale. Mudathir Yahya Abbas anaingizwa ndani, anacheza tena Yona Amos. What a save. Zawadi Peter Mauya anakwenda nje. Bangala Litombo anaingia. Yannick Litombo Bangala anaingia. Huyo anaambia mpo wapi? Anapenyezea tena Mayele. Onside. Mayele ndani ya 18 anakwenda tena, anacheza uzuri kweli kweli. Ya mzunguko wa kwanza goli lilifungwa dakika ya 89 na Faisal Salum Abdallah.
Faisal Salum
Lakini leo dakika 33 ni Fiston Kalala Mayele. Mechi ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 ile.
alimuondoa kwenye njia.
Michael Masinde anavusha mpira moja juu kule. Mwamuzi anasema tayari ishafanyika madhambi. Anainua juu lakini akataliwa na skipa Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo chini. Mwamuzi anampa faida, anambia kwamba umefanyiwa madhambi. Mudathir Yahya Abbas nainuliwa juu kule ndani ya 18. Mayele nje. Off target. Litombo Bangala Yannick. Lakini njia ngumu. Mwamuzi anasemaje? Amefanyiwa madhambi yeye. Yannick Litombo Bangala na Michael Ismail Mpesa.
Ambaye yeye pia anakataa.
Alifanya makosa Michael Ismail Mpesa, akamewini ule mpira.
Aliyetafutwa mpira umemfikia ni Fiston Kalala Mayele. Yeye na Nurdini Sachona anakaa kwenye njia tu. Hey, hii vita ni kubwa mno leo. Uwezo wake ni mkubwa, hilo halina ubishi. Dennis Daudi Nkane, mtu kimo chake ni kifupi kweli kweli. Inatoka tena kadi, mwamuzi ametoa kadi. Jumanne ni Nkaze El Fadhil, na inakuwa ni kadi ya pili kwenye mchezo wa leo, na zote mbili zinakuwa zimekwenda prison. Mako Mhilu anaingia kuchukua nafasi ya Edwin Balua. Haya, ngoja tuone. Naingiza mpira moja ndani kule, Yona anapaka mafuta unakwenda nje, na mwamuzi anasema umeguswa na kipa tena yupo chini, hivyo naye apaswa kuangaliwa. Mayele nje. Nasreddine Mohamed bin Nabi ingiza mpira moja ndani kule, Jumanne El Fadhil akiwa anakataa tena Yannick Litombo Bangala
Alipo naye yupo,
na wakati mwingine kuongezea credit ukiweza kumkaba mtu hatari. Mayele! Oh, Clement Mzize! Yannick Litombo Bangala amemalizia kazi ile ambayo alianzisha Fiston Kalala Mayele, akakutana na mpira uliokieleaelea na kuusukuma tu kimiani baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na mlinda mlango Yona Amos. Ilianzwa kona moja fupi hivi ikatengwa nje pale, Mudathir Yahya Abbas akaingiza kona moja nzuri tu, cross ile. Angalia kona fupi, Mudathir akaingiza Majalo, kagonga kichwa kile Fiston Kalala Mayele, ikawa ni kama amefanya assist tu kwake Yannick Litombo Bangala ambaye akausukumizia tu mpira kimiani.
ni kwenda kuwa gharimu jioni kabisa.
Naam, dakika 90 katika match nambari 233 zimekamilika hapa Green City mkoani Mbeya. Yanga akikabidhiwa ubingwa baada ya ushindi wa magoli mawili. Fiston Kalala Mayele amechoka, magoli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza, wote wametai kwenye magoli 17. Wote amekwenda kupewa taarifa, akasema 17 17. Lakini angalau na yeye anachukua kiatu kwa tagawana, kwa sababu wote wamemaliza katika nafasi sawa.
Angalau kabisa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.